Salim, kwanza kabisa hongereni sana kwa matokeo ya mchezo huu.
Asante sana kwa kweli, tunamshukuru Mungu kwamba tumepata matokeo ugenini. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini hali ya hewa kidogo haikuwa rafiki. Nawapongeza sana wachezaji wangu kwa kweli, wamefanya kazi kubwa, wamecheza kiutuzima, wameonyesha kwamba ni wachezaji matured, wameweza kupambana na kuhakikisha kwamba angalau tunapata pointi moja. Kusema ukweli, mechi ilikuwa ngumu. Hali ya hewa kwa kweli haikuwa rafiki hata kidogo, na tulipata changamoto kidogo, baadhi ya wachezaji hawakuwa kwenye hali nzuri, lakini kusema ukweli, nawashukuru sana technical bench na wachezaji wetu kwa ujumla, wamepambana mpaka kuweza kupata angalau hii pointi moja ambayo kwa kweli itatusaidia kuweza kuongoza hili group letu.
Salim, katika kitu ambacho umekuwa ukijiuliza wachambuzi wakina Ali Mayai, yuko Dominic Salamba, lakini pale na Ahmed Hassan, usiri mkubwa ambao ulikuwepo kwa sababu mpaka kwenye kikosi walipokuja kuangalia Jonas Mkude hayupo, lakini pamoja na hayo ambayo umeyasema, matatizo, maumivu ambayo alikuwa nao wachezaji ambayo ilisababisha kikosi kiwe na upungufu mkubwa wa wachezaji. Mmemudu vipi kuweza kuifanya iwe siri kubwa mpaka mchezo ulivyokuwa unaanza leo hii?
Unajua mbinu za kimchezo ni mbinu nyingi, kwa hiyo tulikuwa hatutaki kuwapanikisha wachezaji wetu na kuwapanikisha wapenzi wetu kuonyesha kwamba tuna problem. Kwa hiyo tuliweza kumaintain hiyo siri ili tuweze kuwa pamoja kama timu na tuweze kushinda kwa pamoja. Hata kama tukipoteza bado tukipoteza kama timu kwa sababu wote tumekuja kwa lengo moja, kuja kushinda, kuja kupambana. All in all tumepata pointi moja, tumepambana kwa kadri tulivyoweza. Sasa tunaangalia matokeo ya mbele.
Na wanasema ni bandika bandua. Morocco ni hiyo inawasubiri muda sio mrefu. Kuna taratibu zozote ambazo mmezijua kuweza kwenda nchini Morocco kwa hivi sasa?
Kwanza hii itatupa confidence ya kwenda kucheza Morocco, hii point moja, lakini la pili sio ameshatangulia kama advance part kwenda kuweka mazingira mazuri ya kule. Kwa hiyo naamini baada ya siku moja au mbili hivi tutaondoka hapa kuelekea kule Casablanca nchini Morocco na hatimaye kuelekea kule Berkane. Niwahakikishie tu Watanzania kwamba safari ni ndefu, tunahitaji dua zenu na tunahitaji maombi kwa sababu safari ni ndefu, huku ni ugenini. Unaweza kuona nchi kama hii ambayo tumekuja kupambana ni nchi ambayo iko chini kiuchumi, lakini tumeweza kukabiliana na hali hiyo. Hali ya hoteli haikuwa nzuri, hali kila kitu huku ni kitu cha ovyo ovyo tu, lakini wachezaji wetu waweza kukabiliana na hali hiyo. Unaweza kuamini leo mchana hata maji hotelini hakuna, lakini ni jambo zuri tu, wachezaji wetu wameelewa na tumeweza, lakini ndio hali ya uchumi ya nchi hii, huwezi kusema ni hujuma, ni hali ya uchumi ya nchi hii kwamba baadhi ya mambo yana shida. Otherwise tunawaombea, tunawatakia kila laheri wapenzi wetu walioko nyumbani, waendelee kushangilia, waendelee kutuombea. Sisi tuko huku tunawakilisha na tuendelea kupambana.
Naam, najua kuna mtu huwa anajificha sana, lakini wacha tu tumfuate. Ni kiongozi wa msafara, huyu ni Alhaj Msafiri Mgoyi. Amefanya kazi kubwa sana psychological, ameweza pia kuchangia wakiwa pamoja na mwenyekiti kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa katika hali ya kuweza kushinda mchezo. Kwanza Alhaj, kwanza kabisa hongera kwa kile ambacho umeweza kufanya kama Mtanzania, kama mmoja wa viongozi wa shirikisho la soka hapa nchini katika kuhakikisha Simba inafanya vyema katika mchezo huu.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Kimsingi kwanza tunamshukuru Mungu. Tulikuja kwenye mechi ambayo ilikuwa iko tricky, mechi ambayo ilikuwa ina mazingira mengi tofauti tofauti, na safari ilikuwa iko tricky, na mazingira pia ya hapa Niamey pia nayo yalikuwa hayako straightforward. Kwa hiyo ilikuwa ni aina fulani ya mechi ambayo ilikuwa inahitaji akili nyingi na utulivu mkubwa, na tunashukuru Mungu kwamba hatukupata moja kwa moja tulichotarajia kabisa, lakini kwa kiasi kikubwa tumefarijika angalau kupata sehemu ya tulichohitaji. Kwa hiyo ni jambo kubwa, wachezaji, technical staff pamoja na rais wa Simba tumeshirikiana sana kwa kweli kuhakikisha kwamba Simba inaingia uwanjani kwenye shape nzuri ya kushindana kwenye mechi ya leo, pamoja na changamoto zote ambazo hatukupenda sana kuzieleza huko kabla, lakini tunashukuru Mungu kwamba tumepata result ambayo imetufariji.
Ni jambo jema kwamba changamoto nyingi wewe na rais wa Simba, na pamoja changamoto anasema kuna vingine si vya kuzungumza, lakini kuna vingine ni vya kuwafahamisha, kwa sababu tulipata kuwa bahati ya sehemu ambayo watu waliokuwepo dakika ya mwisho kabisa, na Alhaji Mgoyi pamoja na rais wa Simba, kuna neno au maneno mliyazungumza yalibadilisha kabisa yale wachezaji, hata wale walikuwa wakichechemea walionekana wanaanza kutembea.
Ya kikubwa kwanza tulibahatika pia kutambua mpaka dakika ya mwisho tutambue kwamba tatizo letu la msingi kwenye timu yenyewe, kwa sababu hata tufanye nini mwisho wa siku wachezaji watakiwa waingie uwanjani kucheza. Kwa hiyo baada ya kuona mawazo yao ya mwisho Tulicheza na mawazo yao na kuhakikisha kwamba tunarudisha morali au hali ya timu kuweza kukabiliana na mawazo mengine yote tofauti ili tuweze kukabiliana na mechi na mahitaji ambayo tulikuwa tunahitaji kwenye mechi husika. Na ndio maana nimesema hii ni timu ina vitu ambavyo vinazungumzwa ndani na ina vitu ambavyo, kwa hiyo tumefanya kazi kwa ushirikiano maeneo yote, na tunawashukuru sana wachezaji wame struggle kwa kiasi fulani, lakini wameweza kulinda heshima yao na heshima ya timu ya Simba na nchi kwa ujumla.
Naam, Rais, basi kwa neno moja kama tutapata nafasi, make kuna wenye huduma, watu wa huduma wao ndio wana right. Kama watawahi kufika hapa makocha tutaweza kuongea nao, lakini kwa mashabiki wa Simba, manake sasa hivi kila mmoja na la kwake, lakini una nini cha kuwaambia? Tunaangalia matokeo ambayo yamejitokeza kule Ivory Coast. Tunajua kilichoendelea, lakini mashabiki wa Simba sasa wategemee nini na katika safari nzima hii?
Mashabiki na Watanzania kwa jumla wawe na imani na timu yao. Kwanza wawe na imani na timu yao, waiamini. Lakini la pili, tunapocheza mechi za Dar es Salaam waje kwa wingi kuishangilia timu, kwa sababu mshangiliaji, umeona hapa leo watu wameisupport timu yao muda wote mwanzo mwisho. Kwa hiyo na sisi tunaona kwamba kumbe ushangiliaji una sababu. Kwa hivyo niwaambie Watanzania na wanasimba kwa jumla kwamba wawe na imani na timu yao. Mashindano haya ni magumu, sisi viongozi tunajua nini cha kufanya, tunajua, tuna experience, tunajua namna ya kucheza hizi mechi, tunajua namna ya kupata matokeo ya mechi. Sisi watusaidie tu kwa kuja uwanjani na kuhakikisha kwamba wanaishangilia timu yao. Haya mengine watuachie sisi. Hii ndio shughuli yetu na ndio maana tupo. Kazi yao ni kushangilia na kulipa ada, na wengine kuangalia angalia kwenye blog zetu ili kupata starehe. Otherwise, nawashukuru sana Watanzania, nawashukuru sana wanasimba, nawashukuru watu wote waliotuombea. Tutegemee baada ya siku mbili tatu, wengine tutarudi kwanza Dar es Salaam, wengine tunaelekea kule Casablanca. Otherwise, nakutakia kila laheri huko uendako Morocco, Casablanca.
Nasikia tayari wana kwa huko nyumbani Adebayor huko mambo yashakwisha.
Nimemwona ni mchezaji mzuri, lakini na taarifa naye kipindi cha nyuma niliwahi kuongea na agent wake. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi ameshasajiliwa Denmark. Kwa hiyo hapa anacheza kwa mkopo. Lakini leo nimezungumza pia na agent wake asubuhi, natoka nimefika nazungumza na agent wake, na huenda nitaongea na rais wa klabu hii ili kuhakikisha kwamba anavunja benki ili huyu mchezaji asiende kule Denmark, ili abaki Simba. Ni mchezaji mzuri, ana spidi, ana nguvu. Sisi wote tumeona, na sio mechi hii, hata mechi ya Berkane alifunga goli 2. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anastahili kuja kucheza Simba, sio kwenda kucheza Ulaya. Huyu ni mchezaji wa kucheza Simba. Asante.
Huyo ni Try Again. Kiswahili unaweza kusema jaribu tena, na mara nyingi huwa adanganyi akisema, lakini amesema huenda ushike hilo neno hapo, lakini mambo mengine yote yameshakamilika. Kwa mimi hapa sasa hivi sina mengi, lakini iwapo tutapata nafasi nzuri, kwa sababu kocha sasa hivi yuko kwenye mkutano wa waandishi wa habari kule na kocha mwenzake, hatujaweza kupata nafasi. Lakini pia ukiangalia access ya kuingia ndani huko, kama unavyoona wazuiaji ni hao wenye haki ya matangazo, nao wameweka wazi kwamba hatuwezi tukaenda huko, lakini nikwambie tu, angalia furaha iliyoko hapo hivi sasa, mipango mipya ikiwa inapangwa, mratibu jasho lilikuwa linamtoka kweli kweli, kakaliwa kooni kweli kweli, lakini ndio huyo sasa. Sasa hivi sauti inatoka angalau kidogo. Bwana, sasa hivi sauti inatoka.
Inatoka vizuri kabisa. Watu waita niko na vigogo hapa, kwa nini sauti sitoke?
Nyumbani salama?
Nyumbani salama, tunashukuru Mungu. Lakini kipindi cha kwanza kama unafahamu mpira sikuweza kuona. Alhaji alikuwa ananipa matokeo.
Ulikuwa wapi kipindi cha kwanza?
Nilikuwa natekeleza majukumu.
Safi sana basi. Bila shaka sasa neno moja kwa Ali Mayai, Dominic Salamba wako pale studio walikuwa wanakufuatilia na kwamba kipindi cha kwanza ukuwepo.
Kimsingi tunashukuru sana Watanzania kwa dua zao, wametuombea dua, tunajua muomba Mungu achoki. La mwisho wa siku tumeweza kupata matokeo, wasichoke, tuna safari inaendelea, bado tunaondoka zetu hapo, tunaelekea Morocco. Endelee kutuombea Mungu. Amini Jumapili muda kama huu tena tutaweza tukakutana tena hapa tukaongea tukiwa na furaha zaidi. Ali Mayai nakusalimia bwana.
Haya, bila shaka Ali Mayai anasalimiwa, lakini mimi pia nakusalimia Ali Kamwe, Doris Mariaga na Filipo Cyprian ambao tumekuwa toka tunafika hapa mkitupa ushirikiano wa hali ya juu pamoja na timu nzima, watu wa IT, watu wa technical, ili Watanzania waweze kuona kile ambacho kinaendelea.